Wengine kwao hawakukiamini. Kitendo cha kuamini Yesu Kristo ni kusikia sauti ya mchungaji wa kondoo. Yesu anasema mimi ndimi mchungaji wa kondoo. So kumwamini Yesu Kristo. So nikikuuliza leo, ni wangapi wameshawahi sikia sauti ya Mungu na usiinue mkono? Inamaanisha bado hujaokoka. Kwa sababu uliokokaje kama hukusikia sauti ya Mungu? Maana ulipohubiriwa Injili ulikuwa convinced ndani yako kwamba ni Mungu anayesema na mimi, si ndio? So number one, umeshawahi sikia sauti ya Mungu, si ndio? Yes. Umeshasikia sauti ya Mungu. So umesikia sauti ya mchungaji wa kondoo, Yesu Kristo aliye hai. So kama uliamini, ina maana ulisikia ukaelewa ni Mungu anayekuita. Maana sisi tumehubiriwa Injili tukaamini. So inamaanisha wakati Injili ilikuwa inahubiriwa, ni sauti ya Mungu ilikuwa inakuita kutoka gizani. Ulipoamini, oh my God, inadhihirisha wazi na ushahidi mkubwa kwamba nilisikia sauti yake. Hallelujah. So mtu akikuuliza, wewe uliitwaje na Mungu? Jibu la kwanza ni rahisi. Nilisikia Injili, si ndio? Nilihubiriwa Injili, nikaiamini. Eh? So kama uliamini, ina maana kwamba uligundua kwamba hii ni sauti ya Mungu ndio ukaiamini. Maana unawezekana ungeamini. Uliamini kwa sababu uligundua kwamba hii ni sauti ya Mungu. Hivyo muamini hana changamoto ya kusikia sauti ya Mungu. Kila kinatufanya tuonekane tuna changamoto ni mafundisho mapotofu. Lakini ukweli, kama ulihubiriwa ukaamini Injili, ni wazi kabisa ulisikia sauti ya Mungu. Na kama ulisikia sauti ya Mungu, inamaanisha hauna changamoto ya kusikia sauti ya Mungu. Unajua shida, ulihubiriwa Injili ukaamini, ukaachana na Injili. Ukaanza kusikiliza kwamba nataka kumsikia Roho Mtakatifu, nataka kusikiliza sauti zingine kwenye anga. So Injili ambayo ilikuwa sauti ya Mungu kwako ukaitupilia mbali. Kumbukeni, tunajifunza kusikia Mungu. Tuelewe Mungu tunayemwabudu anakaa sehemu moja. Yaani Mungu, tunaelewa kwamba Mungu anakaa wapi? Rohoni, ndani yetu, si ni kweli? Mungu anakaa ndani yetu. Lakini shida ni kwamba kwa sababu ya vitu nyingi vilivyojaa duniani vinatufanya tuone kwamba Mungu yuko mbali na sisi. Mungu yuko kwetu, yuko ndani yetu, yuko duniani, yuko ndani ya watu. So inaonyesha Mungu hayuko mbali na wanadamu. Mungu hayuko mbali na sisi, hadi tumtafute kwenye hapatikani. Niliwaambia ni sawa na kumtafuta shetani kwenye mabati ya nyumba na chini ya vitanda na kwa ukutani. Hakai huko. First Corinthians chapter 6:17 tena. First Corinthians chapter 6:17.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 17. Lakini yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye.
Yes. So Bwana anakaa wapi? Bwana anakaa ndani yetu. Unamtafuta wapi? Unamtafuta Bwana wapi? Unamtafuta Bwana wapi? Na Biblia inasema kwamba aliyeumbwa na Bwana roho moja naye. Bwana anakaa kwetu, anakaa ndani yetu. Bwana anakaa ndani yako. Glory to God. Wengine wanaenda kutafuta Mungu, manabii, kuwauliza Mungu anasema nini kunihusu. Na pia tukianza hili somo tulisema kuna Watu wanatembea, wana hamu ya kumsikia Mungu. Ndio unaona wanatafuta kwa manabii awaeleze Mungu anasema nini. Yaani watu wana kiu na hitaji la kusikia Mungu. Lakini kwenye somo hili utagundua kusikia Mungu ni rahisi sana. Si kitu ya kwanza kuhangaika na kutafuta ni wapi Mungu anaongea aseme na maisha yako. Hallelujah. Glory to God. 1 Corinthians chapter 2, 10 to 12. 1 Corinthians 2, 10 to 12.
Korintho wa kwanza 2 kuanzia mstari wa 10.
Na 10 mpaka 12.
Sema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Yes.
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Neno kufunua pale ni maana yake ni kuweka wazi. Kuweka kitu wazi. So kwa kuwa tuna Roho wa Mungu ndani yetu, ina maana mambo ya Mungu yako ndani yetu tayari. Kama maana ya kwamba tuna Roho wa Mungu, ina maana mambo ya Roho ama mambo ya Mungu yako ndani yetu. So sauti ya Mungu iko wapi? Ndani yetu. Sauti ya Mungu iko ndani yetu. Mungu anaongea kutokea kwetu. Anaongea kupitia watu ambamo anakaa. So kwa sababu mambo ya Roho yanajulikana kwa Roho, na huyo Roho wa Mungu yuko ndani ya muamini, so inaonyesha mambo ya Mungu sio siri, si kitu kilichojificha. Mambo ya Mungu, Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Manake mambo yanayohusu Mungu na huyo Roho aliyekuja ndani yetu inaonyesha mambo yanayomhusu Mungu yako ndani yetu. So mambo kuhusu Mungu sio siri tena. Mungu ametaka yajulikane, ameyaweka wazi kwetu. Glory to God. Biblia, hebu kuna mahali anasema achunguzaye. Kuna mahali ulisoma?
Yeah.
Soma nisikie.
Inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote,
Uchunguza yote.
hata mafumbo ya Mungu.
Uchunguza yote hata nini?
Mafumbo ya Mungu.
So achunguzaye mafumbo ya Mungu. Yaani Roho wa Mungu aliye ndani yetu anatuwekea kila kitu kiwe wazi siku zote. Huyu Roho anampa mwamini ufunuo, anampa uelewa. Ndio sababu wakati injili inahubiriwa, sio sisi tunayeshawishi watu waokoke. Tunapohubiri injili, kazi ya Roho wa Mungu ni kuwashawishi watu wapate kuamini injili. So ndani ya injili imewekewa mfumo wenyewe wa kumshawishi mtu. So kazi yako ni kueneza injili, halafu Roho wa Mungu afanye kazi yake. So ni sisi ni sawa tunapoenda kuhubiri injili, ni sawa na kwamba tunamtoa Roho wa Mungu kwa watu. Haleluya. Wapate kuipokea. Akiamini injili, amepokea Roho wa Mungu ndani yake. Glory to God. Na kazi ya Roho wa Mungu anafanya nini? Anakuwa amesaliwa kwa Roho, anamsaa. Haleluya. Anamfanya kuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya. So kwa mtu aliyeamini, kumbuka kwamba kuna taarifa za mwanadamu na kuna taarifa za Mungu. Kuna taarifa za mwanadamu na kuna taarifa za Mungu. Maana Roho wa Mungu na Roho wa mwanadamu ambaye ni kiumbe kipya wako kimoja. Sasa kuna taarifa za mwanadamu na kuna taarifa za Mungu. Tuko joined. Hebu sikiza, si kila kitu utangojea Roho akwambie.
Sisi tulisema hivyo. Si kila kitu utangojea Roho aniambie ndio nifanye. Nimepewa roho wa uzao mpya ambaye he know, anachunguza mambo yanayonihusu. He know everything ambayo iko kwangu, kila nahitaji kufanya anajua. Nikimsikiliza roho wa uzao mpya, inaonyesha kwamba wakati ambapo nitasema hivi, leo naamua nataka kwenda kuhubiri injili mahali fulani, kazi ya Roho wa Mungu atanipa ushahidi, atanipa ushahidi, atashuhudia ndani yangu pamoja na roho yangu. So Roho wa Mungu ataungana kwa kile nimekisema kunionyesha kwamba enda. Umeshawahi kaa mahali ukajiuliza, nahitaji kumpigia mtu fulani simu ama nahitaji kwenda kumuona fulani, lakini wakati uliwaza hilo wazo ukasikia kuna msukumo, una msukumo, nenda. Yani unaanza kuhisi ndani yako kama kuna mambo fulani, nenda. Maanake wakati ambapo roho wako anakusaidia kujua kwamba nahitaji kwenda kumuona fulani, nahitaji kumwombea fulani, kunakuwa na joint witness. Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho yako ya uzao mpya kwamba that is true, you need to do it, fanya. So huo ushahidi unakuwa umethibitika. Ndio unasikia mtu anafanya kitu bila kudoubt. Bila kudoubt. Unauliza mtu kitu bila mashaka, kwa sababu Roho wa Mungu ameshuhudia pamoja na Roho wa uzao mpya. Glory to God. Watu wengine wanakaa wanangojea Roho Mtakatifu awaambie cha kufanya. Ati mpaka Roho Mtakatifu akwambie muombee huyu, nenda hubiri injili. Roho hafanyi hivyo. Ndio kuna anaweza akabypass tu akakuja moja kwa moja kwa sababu kweli umelala na akakwambia cha kufanya. Kuna maongozi ambayo anaweza akaachilia tu kwako specific to it. Fanya hivi. Ni kama vyakula. Kuna namna Roho wa Mungu anaweza akakupa maongozi kwamba usile chakula fulani, na akikwambia ni wewe, si mtu mwingine. Si ni kweli? So akikwambia usitumie kitu fulani, ama Roho Mtakatifu akupe maongozi, unaenda sherehe mahali na akwambie wewe usile, ana sababu. Unahitaji kutii. So kila ambacho kitakufanya usile ni kwa sababu roho wako na roho ya Mungu wanakuwa kinaitwa yani ushuhuda wa pamoja. So manake itathibitika ndani yako, hata ukienda pale hautakuwa na wasiwasi, bwana nasikia tumbo linanisokota, nile nisile. No, utakuwa na uthibitisho kwamba no, Bwana aliniambia ndani yangu nikija hapa nisile chakula. So kuna maongozi specific ambayo mahususi Mungu anakupa tu kimahususi kwamba wewe fanya hivi. Kuna mhubiri nilikuwa nasikiza, mhubiri anaitwa Mwakasege wa Tanzania. Kuna clip moja anasema alitoa maongozi kwa Fanuel Sedekia. Akamwambia kwamba asinywe soda. Asinywe soda. So mwalimu Mwakasege aliongozwa na Mungu amwambie kwamba asinywe soda. So Fanuel Sedekia na yeye aliendelea kunywa soda. So unajua alikuwa mwimbaji. Nakumbuka nyimbo zake ni nyimbo za neema kweli. So yeye akafanya nini? Akaendelea kunywa soda. So baada ya kufa kwenye matanga, wakati walisema kilichomuua, ndio mtumishi akakumbuka, that is why Mungu alisema nimwambie asinywe soda. Kuna hiyo clip Mwakasege mwenyewe anasema. Ya kumbe wakati alimwambia asinywe soda, yeye aliendelea kunywa soda. Hakuacha. So haina maana Mungu akiniambia nisinywe soda, nikuja niambie watu sasa Mungu amesema soda haitoki kwa Mungu. No. Yaani ni maongozi yangu specific. Nahitaji kutii na kuzingatia kile Mungu amesema. Je, kuna vyakula Mungu anaweza akakutenga usile kwa sababu ya makusudi yake mwenyewe. Kwa sababu either kuna mali anataka uende. Kuna mtu ambaye kama hali chakula anaelekea kufa, Mungu anaweza kumuonyesha wakufa wewe. You need to eat good. Kula vizuri. Ndio watu wengine wanafikiria kunaona wewe si nena juu ya neno la Mungu, una neno. Natabiria watu afya, mnenepe kwa jina la Yesu. Afya zikuje kwa jina la Yesu. Vitambi zikuje kina oti. Kitambi kikuje kwa jina la Yesu. Mwaka huu mnenepe kwa jina la Yesu.
Nena afya kwa jina la Yesu. Ya watu wakisikia Roho Mungu anikataze kukula nyama hapo, no. Nani anajua Roho Mungu anajali sana afya zetu? Unajua Mungu anajali afya yako zaidi kuliko vile unajijali. Unajua hivyo? Mungu anajali afya yako zaidi ya vile unavyojali afya yako. Unajua wewe kila unachopata unaweza kula. Kila kikija unaweza kula, lakini ukimruhusu Mungu, kuna kitu kingine anaweza kuambia hii naye hata na wewe. Mungu hataki ufe mapema. Haya, Mungu ametuma tuhubiri Injili. Utahubiri Injili kwa amani wakati unaumwa? So Mungu anajali afya zetu. Anataka tuwe wazima, tuwe na afya bora. Mungu ajali tu roho, anajali mpaka na afya zetu. Hawezi kututuma alafu aache tuangamie. Ndio unasikia Paulo anasema mkienda sokoni vile mnakula kuleni, si ndio? Kuleni. Mkialikwa hata na asiamini, fyonza chakula. Wacha kuuliza maswali. Hii imetoka wapi? Hii imetoka wapi? Hii nyumba inakaa Muislamu, ndio anasema Muislamu ndiye alichinja hii nyama, sitakula. No, just eat. Walipewa kina nani hao maelekezo? Watu wakati ule. Wewe umeambiwa kule kila sokoni sasa. Umeambiwa kila sokoni ukienda fyonza. Kikija mezani hata mwasiamini wewe fyonza. Kwa sababu tu Biblia imesema. Kumbuka walioambiwa. Na ni kwa, hebu jiulize tu, ni kwa nini waambiwe hivyo? Si ni kweli? Jiulize maswali, kwa nini waambiwe mkienda masokoni wajeni kuuliza uliza maswali kuleni? Jiulize yale maswali, kwa nini wakaambiwa hivyo? Watu wametumia hayo ambayo wanafyonza kufyonza kila kitu. Aende sokoni ya kule sausage, mayai, mtura, waru ni vile viazi siku hizi zinachemshwa zikiwa zinapikwa zikiwa kubwa kubwa hivi. Achukue ndizi, panja. At the end of the day, kachumbari. By the way, unajua unaweza tumia neno la Mungu ukafanya vitu zingine ambazo hazistahili. Tu kwa sababu neno limesema. Hallelujah. Glory to God. Mnajua Roho Mungu anaweza kuleta maongozi specific. Either mnasafiri, mnaenda mahali fulani wote. Roho Mungu akupe tu maongozi specific akwambie wewe usipande hilo gari. Panda gari lingine. So ni wajibu wangu kuwaelezea wale tunaenda nao kwamba so hapo ndio inabidi niombe nini? Hekima kwa Bwana. Bwana, umeniambia so nifanyeje? Nipe hekima namna kuwaelezea ili wanielewe, kwa sababu watu mnaenda njia moja, gari moja, alafu unachukua lingine, itapaki na maswali, si ndio? So nahitaji hekima ili nijue namna gani nitawaelezea. Maana si lazima niwaambie Mungu ameniambia. Maana nikiwaambia Mungu ameniambia, wana maswali. Mungu alikuteua wewe, akakuchagua tuwe peke yako. Kwani wewe are you, how special are you? Mungu ananiakani. So obvious watasema si Mungu, si ndio? Atasema huyo si Mungu. So inamaanisha nikiomba hekima kwa Mungu nitajua namna ya kuwaelezea na hakika mtanielewa. Kuna mtu alikuwa aliambiwa, Mungu anamwambia Samueli kwamba aende kwa nyumba ya Yese aweze kumwakia mafuta mfalme ama kuchagua mfalme kule, kumanoint. So Samueli anajiuliza maswali, wewe unajua vizuri mambo ya Sauli. Akijua, maana anajua tu hapo nitakuwa nimeenda kumanoint mfalme. Si Mungu alimwambia cha kufanya? Yes. Sasa Mungu hawezi kosa kuambia cha kufanya. Mungu anatujali. Wacha leo nikwambie, Mungu anatujali in and out. Anatujali mno. Anatuongoza. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Si Baba ni mwema sana, anayekujali. Tutakuja na part 1 D, si ndio? Ni D, si ndio?
Maliza kwa kuandika hivi: mambo ya Mungu kwa muamini sio fumbo, kwa sababu Roho yule achunguzaye mafumbo anakaa ndani yetu. Mambo ya Mungu kwa muamini sio mafumbo, kwa sababu Roho yule achunguzaye mafumbo anakaa ndani yetu. So tutaanzia pale tukija Jumapili ijayo. So bado hata hatujagusa hata njia moja ambayo Mungu anatumia kuongea na watu ama na waamini. Bado hatujagusa. Nasema kwamba mambo ya Mungu kwa muamini sio mafumbo, kwa sababu Roho yule achunguzaye mafumbo anakaa ndani yetu. So either maybe Sunday tukija tutaanza Mungu akitusaidia tutafikia sasa tuanze kuona moja kwa moja. Kwanza tutakuwa tunaangalia sauti ya Mungu ambayo iko wazi kwenye maandiko. Sauti yenye iko wazi ambayo mtu hawezi akapinga. Tutakuwa tukiona mambo kama yale. Ndio ujue kumbe sauti ya Mungu imejikita tu hapa kwa maandiko siku zote. Wewe unaitisha sauti ya Mungu lakini tayari iko kwenye maandiko, imetulia. Unajua neno la Mungu ni sauti ya Mungu iliyoandikwa. Hallelujah. Glory Morgan. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu iliyo. Unaona before Biblia ya maandiko haya yaandikwe, kwanza ilikuwa ni sauti. So hiyo sauti ikawekwa kwenye maandishi. So tunaposoma neno la Mungu bado ni sauti ya Bwana. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umejua Mungu anakulinda. Anakulinda pande zote. Eh? Ndio sababu sasa tukiingia kwenye majaribu, anafanyaje? Anafungua mlango mwingine wa kufanya nini? Wa kutokea. Mungu hatujaribu, Mungu hatuingishi, Mungu hatuwekei mitihani ili aone kama tutapita ama tutapita. Huyo si Mungu wetu. Si Mungu tunayemwabudu. Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye ni mwema mno. Ni mwema mno. Ni mwema mno. Glory to God. Ukija kwangu niambie Roho nimeniambia nisikule ukali siku 7, nitajua kama ni Roho Mungu alikwambia. Hello. Roho Mungu ameniambia nikija kanisani kwa siku 3, kwa wiki 3 nisivae longi nije na kinyasa. So wewe uende tu form alafu njoo. Najua watu vile watakaa. Lakini baada ya kumaliza hili somo utakuwa sharp sana. Utakuwa ukielewa Mungu anazungumza wapi na wapi. Anasema nini. Unajua kuna watu hata leo, acha niseme tu hata leo. So unajua kuna watu leo ukisikia anakuambia Roho Mungu amesema, lakini ukipima anachosema hata na maandiko ni vitu viwili tofauti kabisa, havikubaliani. Lakini amesema nini? Na kitu ambacho kinaitwa Roho Mungu ameniambia, Roho Mungu amesema, ndio huwa kinaua watu wengi, kinamaliza watu wengi. Roho amesema, Roho amesema, Roho amesema. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunalo fundisho, tunayo Roho Mungu ndani yetu anatusaidia. Tutaelewa zaidi na tutakomaa. Glory to God. Tutaelewa Mungu anazungumza na sisi. Mungu anataka tufanye nini? Ya watu wengine wanafikiria wakati waliokoka sasa Mungu alinyamaza, haongei, alitulia kwamba wewe umeshaokoka. No. Bado Mungu anasema mpaka leo. Anasema kwa kuhusu maisha yetu. Anasema kuhusu afya zetu. Anatuongoza, anatusaidia. Mungu anatuepusha kwenye hatari mingi. Ndio sababu hatari inaweza kuwa imekukotolea macho, lakini Mungu anakuepusha kabisa. Unajua hapa ni Mungu. Kama si Mungu mimi ningekuwa nimekufa. Anakuepusha. Sasa anakujali. Na kwa sababu hiyo tutahubiri injili kwa miaka mingi. Hallelujah. Glory to God. Sema kwamba Mungu amekubariki, wewe ni mtu wa thamani kweli kweli. Wewe mtu wa maana, mwana wa Mungu aliye hai. Hallelujah. Baba anakupenda upeo. Mimi nawapenda pia kwa ajili ya uaminifu wenu. Penda kwa ajili ya kujitolea. Penda kwa ajili ya bidii. Hiyo bidii ya last year ongeza tu kidogo. Kidogo tu. Adjust tu kidogo hiyo bidii. Njoo mapema, fanya kazi ya Bwana. Hudumia watu kutoka mwanzo, ndio kusudi la Mungu. Hallelujah. So usikuja hapo kukaambiwa wewe, yeye pastor, Hii kazi ya uinjilisti ni ya wachungaji na ati ni ya wainjilisti. Lakini Mungu anatusaidia maana bado hicho kitu kiko hapa. Nilisikia kikitajwa asubuhi, nilikuwa naenda nje nikasimama tena. Ati wainjilisti wataenda. Ulisemaje? Oh. Asema tena.
Na ukakorektiwa.
Kata Philip, kata viti.